Jamila Mohammed.
Hujambo popote ulipo na karibu. Ni usiku wa Jumatano, tunakukaribisha kwa taarifa za Nipashe. Usisahau kesho kuna chaguzi ndogo zinafanyika katika maeneo tofauti hapa nchini. Tutakueleza kuhusu maandalizi, jinsi inavyoendelea na baadhi ya madai yaliyotolewa na wapinzani na wale kutoka upande wa serikali, pamoja na mikakati itakayoweka kuhakikisha kwamba chaguzi ndogo zinakuwa huru na haki. Kwanza kabisa tuanze na yaliyomo.
We have zero tolerance on any election malpractice, including violence.
The National Police Service is prepared to arrest all goons, all criminals, all persons who are intending to disrupt peaceful elections in our country.
IEBC na asasi za usalama zaonya kuhusu majaribio ya wizi wa kura na mipango ya kuvuruga chaguzi ndogo.
We are further aware that 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers.
Viongozi wa upinzani wasisitiza njama ya kuiba kura na kuwatia uoga wananchi, Natembeya na Khalwale wakipokonywa walinzi. Usalama waimarishwa katika maeneo yanayoshiriki uchaguzi mdogo, madai ya njama za ghasia yakiibuliwa.
Think about that. A nation of over 50 million people, but a bus full of people owns more wealth than most of them.
Na utafiti wa Oxfam wabaini kuna Wakenya 125 tajiri zaidi nchini na wana utajiri unaoshinda watu milioni 42.6 waliosalia. Ananisaidia kwa lugha ya ishara ni Njoki Shege. Karibu. Waziri wa usalama Kipchumba Murkomen amewaonya wanasiasa wanaonuia kuvuruga chaguzi ndogo zilizoratibiwa hapo kesho katika sehemu mbalimbali nchini. Murkomen akisema kuwa serikali iko tayari kukabiliana na yeyote atakayevunja sheria, haswa wanasiasa wanaonuia kutumia wahuni kutatiza amani. Mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon pia akitoa hakikisho kuwa wamejiandaa vilivyo, kama anavyotuarifu Crispin Otieno kutoka eneo bunge la Kasipul.
Chini ya saa 12 kabla ya chaguzi ndogo kuandaliwa maeneo tofauti nchini, Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen alizuru eneo bunge la Kasipul kwa mkutano na wakuu wa usalama kaunti ya Homa Bay. Murkomen akitumia fursa hiyo kutoa onyo kwa walio na nia ya kuvuruga uchaguzi wa Alhamisi.
I want to also address these people who are going to Kisumu, to Nairobi and to other counties to hire and recruit goons to come and disrupt elections here and other places, whether it is Siaya, Malava, and Mbeere or Kariobangi in Nairobi or in Magarini. I want to tell them that don't try that. We are going to take very stern action against the financiers, the transporters.
Waziri pia amewahakikishia wapiga kura kwamba idadi kubwa ya polisi wanahusishwa ili kudumisha usalama na kwamba watatekeleza wajibu wao kwa mujibu wa sheria.
I must assure the people of Kenya that from these by-elections and all the way to the next general elections, the people of Kenya must know that the National Police Service will impartially protect them.
Ndani ya shule ya upili ya Agoro Sare ambayo itatumika kama kituo cha kujumlisha kura, tume ya IEBC inasema matayarisho yamekamilika.
As the new commission, because we have zero tolerance on any election malpractice, including violence, because our constitution decrees that elections must be free from harassment, violence, intimidation, and of course malpractices such as bribery.
Wagombeaji 10 ndio wamejitokeza katika kinyang'anyiro hicho cha Kasipul. Jumla ya wapiga kura 67,513 wakitarajiwa kumiminika katika vituo 142 kote Kasipul kushiriki uchaguzi huo. Matayarisho ya uchaguzi mdogo katika eneo bunge hili la Kasipul yametamatika rasmi, huku wakuu wa usalama waliozuru eneo bunge hili pamoja na maafisa wa IEBC wakishikilia kwamba wako tayari kukabili yeyote ambaye atajaribu kuvuruga shughuli hii.
Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Kasipul katika kaunti ya Homa Bay.
Viongozi wa upinzani nao wamedai njama ya serikali kuiba kura kwenye chaguzi ndogo zinazofanyika hapo kesho. Kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua pamoja na mwenzake wa Wiper Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wakidai mipango hii imeanza maeneo bunge ya Mbeere, Magarini na Malava. Haya yamejiri huku walinzi wa seneta wa Kakamega Boni Khalwale wakiondolewa saa chache baada ya gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kujipata kwenye hali sawa, kama anavyotuarifu Willy Lusige.
Zikiwa zimesalia saa chache kabla ya Wakenya kupiga kura katika chaguzi ndogo nchini, upinzani unadai kuna njama ya serikali kuiba kura.
We are further aware that 30,000 pre-marked ballots have already been dispatched to the targeted battleground areas of Magarini, Malava, and Mbeere North through compromised presiding officers. This strikes at the heart of electoral integrity.
Wanadai watakaotumika kutimiza njama hiyo ni maafisa wa polisi, hususan wasio na sare na wahuni wanaodai wamekodiwa.
And the plan in Mbeere North is that 1,500 gangsters from Kayole and Gikambura in Kikuyu are in Mbeere. And their mission is to create chaos. In that situation of chaos, the pre-marked ballots will be put into the ballot boxes.
Aidha, wanadai kuna njama ya kuwakamata baadhi ya viongozi wa upinzani kuwatia baridi wafuasi wao.
Mheshimiwa Senator Khalwale is targeted for arrest. Tunajua kuanzia usiku huu niko natafutwa. Senator Cleo Malala, Governor Natembeya na viongozi ambao wanaongoza campaign zetu. Hii njama wanataka waweze kutisha wananchi wasijitokeze kupiga kura wakisikia viongozi wao wameshikwa.
Licha ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kusema mwananchi yeyote atakayejaribu kulinda kura atakiona cha mtema kuni, upinzani umepinga kauli hiyo na kusisitiza wafuasi wao kujitokeza kwa wingi.
It is the police who are in a scheme with IEBC to steal these elections. And that is why he is asking people to keep away, so that the police can actually get the pre-marked ballots inside the ballot box. People cannot keep away. It is the people's election, it's their right.
Kwingineko, seneta wa Kakamega Boni Khalwale amenyang'anywa walinzi wake saa kadhaa baada ya gavana Trans Nzoia George Natembeya naye pia kuondolewa walinzi wake.
Is something beyond intimidation that you want to actually go ahead and cause us actual physical harm. It will have consequences.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tuelekee katika eneo bunge la Mbeere North ambapo viongozi wanaoegemea upande wa serikali katika kaunti ya Kiambu wakiongozwa na mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire wamedai kuwa viongozi wa upinzani wanapanga kuzua vurugu hapo kesho. Madai haya yakijiri huku usalama ukiimarishwa na maafisa wa polisi wakiweka vizuizi katika barabara zote kuu za kuingia na kutoka Embu. Na kama anavyotuarifu Emmanuel To kutoka Mbeere North, vifaa vya kupigia kura vimesambazwa vituoni tayari kwa uchaguzi ambapo wagombea 9 wanatarajiwa kukabana koo.
Katika taarifa yao Jumatano jioni, viongozi hao wa UDA walidai upinzani ulikuwa umenusa kushindwa na kuanza kupanga njama ya kuvuruga usalama Mbeere North. Mwenyekiti wa UDA Cecily Mbarire akiongoza safu ya madai ya UDA.
We know they have a specific plan for Chicago Social Hall. We know they have a specific plan for Kirie. We know they have a specific plan for St. Peter's, Ishiara.
We also want to call upon IEBC to enforce the code of conduct so that we can have free, fair, verifiable elections.
Viongozi hao wakiwataka maafisa wa polisi kuwa ange na kuzuia rabsha yoyote. Haya yanajiri huku maafisa wa polisi wakiweka vizuizi hivi katika barabara kuu za kuingia na kutoka katika kaunti ya Embu. Magari yote yakisimamishwa na kukaguliwa kabla kuruhusiwa kuendelea na safari.
Ndani ya kituo kikuu cha kuhifadhi vifaa vya uchaguzi katika shule ya upili ya wasichana ya Siakago, takriban maafisa 300 walipewa maelekezo yao ya mwisho kabla ya kuelekea katika vituo vya kupigia kura kulinda usalama.
Wananchi wote wa Mbeere tunawahakikishia usalama, watakuwa salama popote walipo, manyumbani zao, wakuje wapige kura. Usalama umeimarishwa kila mahali.
Haya yanajiri huku maafisa wa IEBC wakielekea kwenye vituo vyao ambapo kura zitapigwa Alhamisi asubuhi, tume hiyo ikikariri uwazi wa uchaguzi huo.
Kila kituo huwa tunakuwa na askari wawili, maafisa wawili, na kama vile ambavyo utaona hapo nje tuna wakubwa wetu wa security ambao wametupanga.
Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki akisema serikali imeweka mikakati ya kutosha kiusalama kuhakikisha chaguzi zote ndogo zitaandaliwa katika mazingira salama ili kuwapa wapiga kura nafasi ya kutekeleza wajibu wao kidemokrasia. Ni pilka pilka za lala salama hapa katika eneo la Mbeere North, maafisa wa polisi pamoja na maafisa wa uchaguzi wa hapo kesho wakipewa maelekezo yao ya mwisho kabla ya uchaguzi huo wa hapo kesho, vituo vyote vikitarajiwa kufunguliwa mwendo wa saa 12 asubuhi. Emmanuel Too, runinga ya Citizen kutoka katika shule ya upili ya wasichana Siakago, eneo bunge la Mbeere North, kaunti ya Embu.
Huku haya yakijiri, vifaa vya kupigia kura vimesambazwa katika vituo vyote 198 vya kupigia kura katika eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega, katika mikakati ya mwisho ya IEBC kuandaa uchaguzi mdogo. Msimamizi wa uchaguzi eneo bunge hilo Salim Abdallah Salim amewahakikishia wapiga kura kuwa uchaguzi utakuwa wa haki na huru. Mwanahabari wetu Melita Oletenges amepiga kambi katika eneo bunge la Malava alikotuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio kwanza mkoko unaalika maua katika uchaguzi mdogo wa Malava, kaunti ya Kakamega. Wasimamizi wa vituo 198 wakifika katika kituo cha kuhesabia kura kukabidhiwa vifaa vya kupiga kura vitakavyotumika hapo kesho.
Presiding officers and deputy presiding officers that by 6 o'clock it is all system go. We expect by 2 hours after that we shall be getting reports from the field on how far we have registered, how far people have voted, how many people have voted, and in the various stations around. Then we are expecting to close all stations by 5 o'clock, unless otherwise.
Masanduku na makaratasi ya kupigia kura pamoja na vifaa vinginevyo vilisafirishwa jioni chini ya ulinzi mkali kutoka kwa maafisa wa usalama ambao pia watakita kambi katika vituo hivyo vya kupiga kura kudumisha amani.
Polling station, we are sending 2 police officers, and we have a contingent of officers, riot squad, in case of any problem in any polling station. We'll be able to send our riot squad to go and calm the situation. Otherwise, for voters, kindly come out in large numbers, vote as you wish, because security is guaranteed.
Wapiga kura 94,417 wanatarajiwa kufika katika vituo 198 vya kupigia kura hapo kesho kumchagua mbunge wao kati ya wagombea 9 waliojitokeza kwenye kinyang'anyiro. Melita Oletenges, Runinga ya Citizen.
Na tukielekea eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, maandalizi yamekamilika huku tume ya uchaguzi IEBC ikiwahakikishia wakazi uchaguzi huru na wa haki hapo kesho. Kamishna wa tume hiyo Alutalala Mukhwana akitoa hakikisho kuwa kila kitu kitayari baada ya vifaa vya kupigia kura kusafirishwa hadi vituo vyote 193 vya uchaguzi. Uchaguzi huu umewavutia wagombea 10 kama anavyotuarifu Francis Mtalaki kutoka huko Magarini.
Asubuhi na mapema upeo wa maandalizi ulikuwa umeshika kasi katika taasisi ya kiufundi ya mapimo Gongoni, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi. Maafisa wa kusimamia kura na manaibu wao wakifika, shughuli ya kukabidhiwa vifaa vya kazi ikaanza, kuanzia kibanda cha kupigia kura, shehena ya vijikaratasi vya kupigia kura kufunguliwa peupe na kisha kukaguliwa na kila aliyekuwepo. Ndani yake ni picha na majina ya wagombea, yote haya mbele ya maafisa wa polisi, afisa msimamizi wa uchaguzi wa Magarini Joseph Mafondo na kamishna wa IEBC Alutalala Mukhwana. Kilichofuata ni kupanga kila karatasi za kupigia kura kwenye masanduku mawili, Orodha hii ikipangwa kwa uangalifu kulingana na wadi 6 na vituo 193 vilivyoko Magarini. IEBC ikiahidi uchaguzi huru na wa haki.
Hata kule Adu, Marereni, kokote kule Sabaki, haijalishi ni wapi, hawa maafisa wetu wametayarisha vilivyo. Magari yapo pale kwenye maegesho, mmeyaona tayari kuhakikisha kwamba hivi vifaa vyote vinafika kwenye vituo kwa wakati unaofaa leo jioni, na kesho majaliwa tuanze kura.
Mukhwana amedokeza kuwa wanatarajia kumtangaza mshindi wa uchaguzi huu mdogo kufikia Ijumaa asubuhi. Vilevile kuwataka Wakenya kuondoa dukuduku kwani IEBC imejipanga.
Kipya kinyemi bwana, na usiongeze japo kidonda, maana hakuna kidonda. Sisi tutafanya kwa wajibu wetu, tutahakikisha kwamba, na ijue kwamba kifagio kipya hufagia vema. Sasa sisi isiwe tu kwamba sisi tuko katika mtihani, sisi tuko hapa, mawazo mapya, nguvu mpya, sawia na mchezo wa soka bwana, eh? Wakati Arteta anapofanya ile substitutions, unaona tunabwaga jamaa wengi sana.
Maandalizi yamekamilika na vituo vyote 193 vinatazamiwa kufunguliwa saa 12 asubuhi Alhamisi, wakati ambapo tume ya IEBC imewataka wapiga kura kujitokeza kwa wingi ili kuweza kushiriki maamuzi ya Magarini. Francis Ntulaki, Ringa Citizen, Magarini, kaunti ya Kilifi.
Na katika eneo bunge la Ugunja ambapo wakazi kesho watamchagua mrithi wa waziri Opiyo Wandayi, naibu mwenyekiti wa IEBC Fahima Abdallah ametoa hakikisho kuwa uchaguzi wa hapo kesho utakuwa wa haki na kuwataka Wakenya wanaohusika kuwajibika. Akizungumza baada ya kukagua shughuli ya usambazaji wa vifaa vya uchaguzi kaunti ya Siaya, kamishna huyo aidha alisema kuwa tume itashirikiana na taasisi za usalama kuhakikisha uchaguzi huo hauna vikwazo. Laura Otieno yuko Ugunja ambako ametuandalia taarifa ifuatayo.
Jumatano jioni, wasimamizi 116 walikabidhiwa vifaa vyao tayari kwa uchaguzi mdogo wa Alhamisi. Uchaguzi huo utakaofanyika katika vituo 67 utaanza saa 12 asubuhi kulingana na kanuni za uchaguzi humu nchini.
When your fingerprints cannot detect, we go further and now look for your face within the machine. The only assurance I was giving you, I should give the voters, is that nobody who is not registered as a voter will be allowed to vote.
Vilevile, maafisa wa polisi pia walipewa maelezo. Kamanda wa kaunti ya Siaya akisema kuwa kila kituo kitalindwa na maafisa wawili, huku wengine zaidi wakitarajiwa kushika doria katika eneo bunge la Ugunja ili kuzuia rabsha.
We have security in place, and therefore their only clarion call is let them go to the voting, leave the station, go back to their family and their farms.
Akikagua shughuli ya ugavi wa vifaa hivyo, naibu mwenyekiti wa IEBC Fahima Abdalla alisema kuwa tume hiyo itashirikiana na Wakenya sio tu katika uchaguzi mdogo wa sasa bali katika mchakato mzima wa uchaguzi ili kurejesha imani kwa tume hiyo.
We will do a lot of voter education. We have to tell the people after this by-election towards preparations of general election what it needs to be done and how people need to do. Once we understand, then I'm sure we are going to have a very peaceful general election and everyone will be happy.
Eneo bunge la Ugunja lina jumla ya wapiga kura 60,114. Kilichosalia sasa ni kwa wapiga kura kujitokeza Alhamisi ili kuchagua yule atakayewakilisha katika bunge la kitaifa. Laura Otieno, Runinga ya Citizen kutoka Ugunja, kaunti ya Siaya.
Na tukiangazia yanayojiri kwenye uchaguzi wa useneta huko Baringo, kamishna wa kaunti hiyo Stephen Kutwa amewahakikishia wakazi watakaoshiriki uchaguzi wa hapo kesho usalama wao. Kutwa akisema kila kitu kitayari kwa zoezi la hapo kesho, akisema hakutarajiwi matukio yoyote ya kutatiza uchaguzi huo mdogo. Aidha, amewataka wakazi kujitokeza kwa wingi kumchagua seneta wao mpya. Wakazi wa Baringo wanarejea debeni kufuatia kifo cha aliyekuwa seneta William Cheptumo mnamo Februari mwaka huu. Kinyang'anyiro hiki kimewavutia wagombea sita.
All officials will be at their respective polling stations. The clerks are already in their respective polling stations.
All the areas are covered in terms of patrols and security of the general areas. So we want to assure the public that all those areas have adequate security.
Mtazamaji, tunakumbusha tu kuwa kuanzia kesho mwendo wa saa 12 asubuhi, wakati ambapo vituo vya kupiga kura vitafunguliwa, tutakuwa hapa tayari kukujuza yanayojiri katika maeneo hayo yote, na hatutasita hadi baadaye tutakapojua washindi wa chaguzi ndogo ya mwaka huu. Mtazamaji, tunapumua kidogo, mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Wakenya wengi ni maskini ikilinganishwa na hali ilivyokuwa miaka 10 iliyopita. Ripoti ya shirika la Oxfam ikiashiria tofauti kubwa ya watu matajiri na maskini, ambapo sasa Wakenya milioni 7 wamejipata kwenye hali ya ufakara kwa muda huo. Ripoti hii iliyotolewa leo pia ikionyesha kuwa watu 125 wana utajiri ambao unaweza kuwatosheleza Wakenya milioni 42. Brenda Wanga anachanganua ripoti hii.
Picha iliyochorwa na ripoti hii ya Oxfam inaonyesha taswira ya mataifa mawili kwenye himaya moja. Upande mmoja ukiwa wenye nazo na upande mwingine ukiwa na walalahoi. Utafiti huu ukiashiria kuwa utajiri wa watu 125 ni sawa na hali ya Wakenya milioni 42.6. Ni hali inayozidi kushuka kwa walalahoi kwenye taifa linaloashiria kuwa miongoni mwa mataifa yaliyostawi, ikiwekwa namba 16 ya mataifa ambayo wananchi wake wako kwenye hali mbaya ya ufukara duniani.
A nation of over 50 million people, but a bus full of people owns more wealth than most of them. Here's the thing, Kenya is getting wealthier, but its people are getting poorer. And that is not a natural disaster, it's a product of choices.
Problem with our economy is an economy of the few. And those are the people who have arrested our nation, who have arrested our economic space of our country. The unfortunate part of it is some of them are those in governance. And this is where we have problem.
Ripoti hii ikiashiria namna Wakenya wanavyopata tabu kukidhi mahitaji yao muhimu. Kwa upande wa afya, tofauti ni kama maisha na kifo, huku elimu na kazi zikisalia kwenye ratili sawa.
The second thing I want to talk about is education. As we have seen in the figures here, capitation in our primary schools, because it's primary school that started in 2003 in terms of free basic education, it has been decimated to 18% currently, and especially given on the depreciation of purchasing power since then.
And on health, we are having very serious problems. Kenya, you can be detained after being discharged as a human being that you will not be let out of the hospital until you pay the bill. Even dead bodies are being detained, yet there is no property in a human person that you can detain as security.
Kwa mujibu wa ripoti hii ya Oxfam, nafasi za kazi zinapatikana zaidi kwa wale wanaotoka familia tajika na wanaowajua watu walio mamlakani.
This report, this is a very powerful weapon. All I usually tell people is just hand me the bat. I will swing that bat. Because the statistics that we are seeing here are grim statistics.
Oxfam sasa inataka serikali na wataalamu wa sera kuanzisha mikakati kuziba pengo hili. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Timu ya taifa ya kandanda ya chipukizi Junior Stars itamenyana na Tanzania kwenye nusu fainali ya mechi za kufuzu kwa AFCON ya wachezaji wa chini ya umri wa miaka 17 baada ya kufungwa 1-0 na wenyeji Ethiopia katika uwanja wa Abebe Bikila mjini Addis Ababa. Baada ya sare tasa katika kipindi cha kwanza, Ethiopia ilifunga bao muhimu katika dakika ya 59. Kenya iliweka juhudi dhidi ya Ethiopia katika dakika 15 za mwisho za mechi hiyo, lakini safu ya ulinzi ilisimama kidete. Ethiopia itamenyana na Uganda katika nusu fainali ya pili. Timu tatu bora kutoka mashindano hayo zitafuzu kwa fainali ya AFCON ya wachezaji hao wa chini ya miaka 17 mwaka ujao.
ያዕቆብ አዝናኝ ንግግሮችንና ሙዚቃዎችን እየዘፈነላቸው ሳይታወቃቸው የእንጦጦ ዳገት ይሄዱ ነበር በተደጋጋሚ።
አዎ በእንጦጦ ጫካዎች ግሩም ኳስ።
Mtazamaji, kufikia hapo hatuna budi kukuaga na kukumbusha tu kuanzia saa 12 kesho asubuhi tutakuwa tunakuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka maeneo bunge na wodi na kaunti tofauti ambapo chaguzi ndogo zinafanyika. Usikose kuungana nasi. Na kukumbusha pia leo mechi za ligi ya klabu bingwa barani Ulaya zinaendelea. Arsenal ikutana na Bayern Munich. Mwisho wa juma kuna watu walishindwa na kuna watu walikuwa wanasema oh sijui nini. Nikasema tu kitu kimoja, bora tunacheza leo. Unajua kuna watu hawachezi leo. Kufikia hapo hatuna budi kukuaga. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine. Kwaheri.